Ladies and gentlemen, welcome to the Rogers Kakasungura YouTube channel, na asanteni sana kwa wale ambao mnazidi kutupiga jeki katika kukua kwa channel hii. Nashukuru nyote wale ambao mnazidi kushare content yetu na wale ambao mmesubscribe. Tunaelekea 9,000 na nilivyosema kufikia mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumegonga 10,000 subscribers. Wapenzi watazamaji, nimekuwa nikifuatilia sana mjadala huu wa wanasiasa kukosa karatasi za shule na imeniacha na maswali mengi. Mijadala hii imeniacha Kakasungura na maswali mengi, na nimekuwa nikijiuliza maswali ambayo hadi sasa sijapata jibu. Ukiangalia wanasiasa wakubwa ambao wamechaguliwa katika nyadhifa mbalimbali na vyeo vikubwa katika Kenya hii, na wakati inachipuka kwamba hawana karatasi za shule na wengi wao waliachia shule njiani, lakini kwa sababu ya pesa na nguvu fulani ya kisiasa wakafaulu kupata karatasi za shule, na hata ingawa hawakupitia masomo, lakini waliweza kupewa karatasi kwa sababu ya pesa na umaarufu wao wa kisiasa. Jambo hili limenishtua sana nikijaribu kujiuliza swali kwamba kuna watoto pale ambao wapo shuleni katika nchi yetu ya Kenya ambao wanasoma sana kwa bidii ili waje kuajiriwa katika kazi kubwa kubwa hapa nchini Kenya. Kuna watoto pale form 4, form 3, form 1, form 2, class 8, class 1, PP1 na unajua katika wakati huu ambao sana sana kila mtu, si kila mtu, lakini watu wengi wana simu ambazo wanaweza kutazama mitandao na televisheni kupitia YouTube ama Facebook, na nyumba nyingi zina televisheni na redio vile vile. Watoto ambao wanafanya bidii shuleni katika kidato cha kwanza, cha pili hadi cha nne, watoto ambao wako pale university, watoto wako primary, ambao wanaambiwa kwamba elimu ndio ngao pekee ya kukuokoa kutoka umaskini. Elimu ndio njia pekee yake unaweza ukaiokoa familia yenu kutoka minyororo ya umasikini. Kuna walimu wanaambia wanafunzi kwamba kama unataka kuwa mtu mkubwa dunia hii, lazima ufanye bidii katika masomo. Sasa ninashindwa. Mimi nikiwa shuleni nilikuwa ninaambiwa kwamba soma kwa bidii ili uje kuwa rais kama fulani fulani, kama Moi na wengine. Ukiwa shuleni soma kwa bidii uje kuwa minister kama fulani fulani. Fanya bidii shuleni ili uje kuwa daktari kama fulani fulani. Lakini Kenya tumeacha kwamba nyanja ya siasa imechukuliwa na watu ambao ukiwatazama wameanza kuimaliza ule moyo ambao tulikuwa tunaambia watoto wetu kwamba soma kwa bidii na kesho utakuja kufaulu. Sasa hivi ukiambia mwanafunzi kwamba fanya bidii ule uje kuishi maisha mazuri, atakuuliza na Sakaja je? Sakaja alienda shule lakini si ni seneta. Kwa hivyo si lazima masomo. Politicians have degraded the education system of this country to an extent that I think if serious action is not taken, if Kenyans of goodwill cannot stand up, we are going to lose it as a nation. Education-wise, we are going to lose it terribly. Right now, you cannot find a reason to tell a student to work hard. You cannot find a reason to tell a student that education is the only key to success. You cannot. Why? Because already we have seen people who are financially successful. Unajua, kuwa na pesa na kuwa kiongozi ni vitu mbili tofauti. Leadership is God given and you must have wisdom for you to be a qualified and a successful leader. But then because we are headed to the 22nd century, whereby technology is moving at a very high speed, it requires that we have a leader who understands these things. I have been asking people that how I wish that Uhuru Kenyatta could have understood that Facebook can be a full-time employment for our young people, so that he negotiates with Mark Zuckerberg, we are given monetization tools in Kenya. How I wish that President Uhuru Kenyatta could have understood this. In the dispensation of digital and fast-growing internet, we have young people like me who at some point are earning heavily from online. If we do not have a leader who understands this, then we will lose these platforms as a nation. If we do not have a leader, qualified leader who understands what technology means to our young generation, if we cannot have a leader who understands what technology has to do with us, this generation, and the coming generation, then we will be losing it as a nation. If we don't have a leader who has gone to class, who understands that we don't go to school to get employed. This is where we are losing it as a nation. We don't go to school to get employed. We go to school to get knowledge. And once you have knowledge as a weapon, you can create employment, you can be employed. And what do I mean? Once you have education as a weapon, it's not necessarily that you will sit and wait for a person to call you to his office to go and work. But the way politicians are driving this country, the members of parliament who form laws of this land, the senators who are the people in a higher house in this country, do not have papers, then I think we are losing it as a nation. We are losing it as a nation. I thought we had made strides in our education system, but then I think we are going backwards in a big way. Why? Because to me, we have a rotten system. IEBC can clear someone to run for president today, but tomorrow it again says, no, that person had no valid papers, you revoke his certificate. Really? Can we trust that system? I'm just asking a question. Just respond to me, ladies and gentlemen. You are a Kenyan. Today, Sakaja is cleared and given a nomination certificate by the IEBC to contest for governor. Tomorrow, his certificate is revoked. Why? They start arguing that the papers we saw are not genuine. Then why did you clear this person if indeed we are bragging to have a genuine system in this country? Ah, no, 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 no. We must rethink as Kenyans. We must rethink as Kenyans. Yes. Hii discussion imeanza ya kupiga wanasiasa msasa, I think it's the best thing to do. To me, it's the best thing to do. Or some people are arguing that it's not a must that you are papers for you to be a good leader. Then why are we putting them? Can Parliament go back and revoke the articles in the constitution that requires for you to have a degree to be a governor? Si muende mtoe, revoke. And then toa, even a quack can contest now. Mnatusumbua akili. Hamwezi enda, nyinyi wabunge wenyewe na wanasiasa, hamwezi enda bunge kuweka sheria kwamba lazima mtu awe na degree ndiye awanie ugavana na urais, halafu tena nyinyi sasa nyinyi mliotengeneza hizo sheria hata hiyo degree hamuna. Si mwende mtoe, kila mtu sasa can freely contest, hata kama uliwachia class 8, hata kama hukusoma, wacha kila mtu akuwe na freedom ya kuwania. If we cannot correct this mess, then wacha tu ikae. Yes, you can contest. Whatever grade, you can contest. Whatever certificate, hata kama ni ya kuchimba choo, you can contest. Because we are losing it generally. Tunapoteza. Na Matiang'i alisema kwamba if we are not careful tutakuwa na wash wash wengi katika system. Why? Because Our system itself is rotten. We are thirsty for money. Yani ukiwa na pesa you can do anything in this country. Ukiwa na pesa I can walk into UN, I can walk into any university in this country and get a certificate of a degree, a master's or a doctorate. I can just walk in so long as I have money. That is what you are telling our kids growing. That sio lazima ukae klasi kusoma. Ukiwa na pesa utapata hiyo karatasi. Watu ambao wana karatasi, they are rotting in their homes. While quacks are taking up big roles in government and in the political field. Watoto wetu walio na karatasi hawana kazi nyumbani, wanatembea uchi. Ili hali serikali ya Kenya na some systems have allowed watu ambao wana karatasi kukalia viti vikubwa vikubwa. Yet wale wamesoma genuinely, mtu ameenda shule akasoma akakuwa na papers, hana kazi. Then we are losing it as a nation. If we cannot correct this mess, we are losing it as a nation. Sasa hakuna haja ya kwenda shule. Kwa nini? Mwendo wa shule na mtoenda, sijui kama hicho Kiswahili kipo, wanafanana. Niende shule nisiende, it's the same. It's only I just drop out of school, I go home, I start business of selling chicken, of doing what, nipate pesa kidogo, I walk into any university and then I get a paper. If that is what you want to tell us. Now look at Sakaja. He's only blaming the president for his failures. Yet he drops out of campus. A good student with brains, A material, dropping out of campus. And now you're blaming the president of fighting you. Akili yako inafanya kazi? Huh? Tumewacha vijana ambao ni wasomi nyumbani, ili hali wale ambao hawana karatasi ndio wanapewa kazi. Sasa kwa nini basi tupeleke, kwa nini tusome? Kakasungura, kwa nini nisome? If this is what is happening, why should I go to school? Why? Thank you so much, ladies and gentlemen, for watching. It's time we salvage. It's time as Kenyans we stand firm and salvage the education system and the electoral system of this country. It's now or ever. Keep subscribing, keep watching. See you in the next video. Asanteni sana.